Polepole amezua gumzo mitandaoni. Basi ngoja nikwambie tu kile alichokizungumza bado kinaendelea kupamba moto. Barua yake ya kujiuzuru barozi ni kama vile imewashika watu wengi sana, na hapa tupo na Askofu Bagonza ambaye yeye pia kuna vitu ameviona na kuamua kuviandika juu ya barua ya kujiuzuru ya Humphrey Polepole. Na nukuu kile alichokiandika Askofu Bagonza, anasema mzalendo asiye mwanaharakati visisi mwanaharakati asiye kiongozi. Kuna mjadala usioisha miongoni mwetu, ziko pande mbili zinazovutana. Akaanza, moja, kuna upande wa mwanaharakati wanaowaona viongozi wasiopenda harakati kuwa si wazalendo. Mbili, kuna upande wa viongozi wanaowaona wanaharakati kama si viongozi. Kundi hili lilipokuwa linatafuta uongozi lilitumia harakati, baada ya kupata uongozi likabeza harakati. Tatu, kimsingi viongozi wanatenganisha uongozi na harakati, na wanaharakati wanatenganisha uzalendo na uongozi. Nne, mimi nina ombi, naomba mtu anipe mzalendo aliye mwanaharakati ili nami nimpe mwanaharakati asiye kiongozi. Ni kibarua kigumu. Tano, uongozi usio na uzalendo ni umamluki. Uongozi unaogeuka ni kioksi cha kutengeneza fursa binafsi bila kujali madhara kwa nchi na watu wengine. Mungu wa uongozi huo ni tumbo. Sita, wanaharakati usio na uongozi ni kama genge la vichaa wanaopigania vita wasiojua sababu yake. Mungu wa kundi hili mateso kwa walengwa wao. Saba, wanaharakati yani activism passion ni kitu kizuri kwa kiongozi yoyote. Wanaharakati huzalishwa na uzalendo kwa kile mtu anasimamia. Kukosa wanaharakati ni kukosa msimamo na uzalendo pia. Nane, uongozi ni kuonyesha njia bila kutegemea mwingine aanze. Ni kujitolea bila maslahi binafsi. Kwa hiyo uongozi hutenganishwi na wanaharakati kwa sababu ile nguvu ya utashi wa kuto kusubiri mwingine aanze ndio uongozi, ndizo harakati. Tisa, kiongozi anayeubeza wanaharakati hajui uongozi na labda ni kosa lakini si dhambi. Mwanaharakati anayeubeza uongozi hajui uongozi wakati yeye ni kiongozi, labda ni kosa pia lakini si dhambi. Linalohitajika daraja la makundi haya mawili kuwa ustawi wa jamii. 10, uzalendo hauna wanaharakati, uongozi visichanganishwe. Vinahitajiana maendeleo yanahitaji mapinduzi ya fikra, yani CCM. Uzalendo na maendeleo vinahitaji uasi mtakatifu wa kuachana na mazoea ya vyama vyote vilivyobaki. Mkikosa hoja kaeni kimya, acheni kubeza wanaharakati wala uzalendo unaojibeza bila kujua. Nitajie kiongozi yoyote maarufu ndani na nje ya nchi ambaye hakuwa mwanaharakati, nami nitakutajia mwanaharakati maarufu ambaye hakuwa kiongozi. Huo ndo ujumbe alioandika Askofu Bagonza. Ni ujumbe ambao wenye mafumbo ndani yake, lakini aliandika akimaanisha kile ambacho kimekuwa kikiendelea hapa nchini juu ya kauli ya Humphrey Polepole kuweza kujiuzuru ubalozi. Ni jambo ambalo alijiuzuru sawa, lakini kuna maneno ambayo aliambatanisha humo ndio yameibua gumzo. Sasa ni nini ambacho Askofu Bagonza amekificha kwenye huu ujumbe ambao katumia maneno ya wanaharakati? So ni vitu ambavyo yeye kaona vipo fact. Basi nawe unaweza kujumuika naye kwa kulike, kusubscribe, lakini pia kutoa comment yako hapo. Vipi unaungana na Askofu Bagonza? Utakuwa umelisha kinoma noma. Bye bye.